Tuelekee kule Arusha ambako tunataarifiwa ya kwamba kunafanyika kikao cha viongozi wa mila wa jamii ya kifugaji pamoja na baadhi ya wananchi wao, kikiwa kimeratibiwa na shirika la watu na wanyamapori, na ni kwa lengo la kujadili mikakati ya uboreshaji wa nyanda za malisho ya mifugo. Kikao hicho kimefanyika katika eneo la Mto wa Mbu ambako Ramadhani Mvungi alikuwepo. Mvungi, tueleze jamii ya wafugaji hawa wanasema nini juu hasa ya swala hili la uvamizi katika maeneo ya malisho?
Ndio. Raymond, inafahamika kwamba katika maeneo mbalimbali hapa nchini mvua zinaendelea kunyesha tu kwa wingi, na ndio kipindi ambacho wafugaji hasa wa asili wanaona kwamba ni kipindi cha kuweka mipango mahususi cha kuwasaidia kutenga maeneo ya nyanda za malisho na kuondokana na changamoto ya upotevu wa mifugo na kupata changamoto nyingi hasa nyakati za kiangazi. Kwa hivyo kupitia hii shirika la Tanzania People and Wildlife TPW ni kwamba wafugaji katika kikao chao hapa Mto wa Mbu wanaeleza kwamba hasa katika maeneo ambayo maeneo yao waliotenga kwa ajili ya malisho yanapakana na hifadhi za wanyama, ambao maeneo ambayo yametengwa kisheria, kumekuwa na changamoto nyingi hasa za mwingiliano wa wanyama pori pamoja na wanyama wa kufugwa. Kwa hiyo wakiomba kwamba serikali iwawekee mpango maalum ambayo utasaidia kwanza kuondokana na hizi changamoto, na basi sekta hii ya ufugaji hususan ufugaji wa asili iweze kuwa na mchango kwao na kwa taifa kwa ujumla. Tuwasikilize kidogo Raymond, wadau hawa.
Ningeomba basi serikali yangu sikivu iangalie kwa jicho la huruma wafugaji, sababu kwenye maeneo ya mifugo tuliotenga kwa ajili ya malisho tunapakana na eneo ya wanyamapori. Wakati mwingine wanavamia kwenye maeneo yetu, majani yanaisha, natokea ng'ombe zetu zinavuka mipaka ya maeneo ya hifadhi, na zikiingia zinachukuliwa kwa kupigwa faini kubwa. Kwa hiyo ningeomba serikali ituangalie kwa jicho la huruma na kujaribu kupunguza zile faini ilingane na mazingira ya ufugaji.
Hivyo kwamba njozi ya mwaka 2025 ya uondoaji wa umaskini na vile vile makubaliano ya kidunia kuhusu maendeleo endelevu hayawezi kuafikiwa. Na haya yanakinzwa na hali ya hewa yenyewe kama ilivyo, ambayo binadamu ni mzizi wa matatizo yaliyopo leo.
Sasa ni kipindi cha masika, mvua zinanyesha na ni kipindi muhimu sana katika kusimamia ukuaji ili majani yaweze kumea na kupatikana kwa mbegu zile za asili ambazo ni muhimu kwa mifugo na wanyamapori.
Sisi tunatoa wito kwa wafugaji au kwa vile vijiji ambavyo vimefanya mpango wa matumizi ya ardhi na kutenga maeneo ya malisho. Kwa wale wafugaji ambao wapo kwenye vile vijiji, wao ndio wasimamizi wakuu kwenye yale maeneo ya malisho ambayo yametengwa. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa wawajibike kwa namna yoyote ile katika kulinda maeneo haya ya malisho yasiweze kuvamiwa au kubadilishwa matumizi.
Raymond, kwa hiyo inasubiriwa kuona ni kwa namna gani ushiriki huu wa TPW na wadau hawa wa sekta ya ufugaji itazaa matunda, lakini kumekuwa na hamasa kubwa kwamba wafugaji pia waweze kupunguza mifugo yao kwa kuivuna, lakini wengi wamekuwa wakielewa, lakini baadhi wamekuwa wakiona kwamba mifugo ni kama hazina ambayo wamehifadhi kwenye benki, na wao huwa wanajiuliza, wewe ukiambiwa upunguze fedha zako ulizoziweka benki utaridhia jambo hilo? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanatokea katika sekta ya ufugaji nchini, Raymond.
Asante sana Ramadhani Mvungi kutoka huko Arusha.
Azam TV, burudani kwa wote.